Tamatika mbungi la Young Africans alimwalika Simba katika dimba la Benjamin Mkapa. Dabi ya kwanza ligi ya NBC msimu huu. 1-1. Yes, Augustine Okrah na Aziz Ki wakicheka na nyavu za timu pinzani. Naitwa Kontawa Lwatan Abdulaziz. Huyu hapa James Samuel, commentator namba 2 wa mchezo huu akiwepo na Baraka Mpenja. Karibu tusikie kutoka kwake walikuwaje chumba cha matangazo na gemu ilikuwa ya aina gani. Kwema mzee wangu.
Swali.
Hongera kwa kazi nzuri.
Bana, asante.
Ilikuwa mechi aina gani katika maeneo ambayo ulikuwa ukifanya kazi leo?
Ilikuwa ni mechi ambayo ina kasi na ilikuwa ni mechi ya 50-50 kwa timu zote. Huyu alikaribia kuiamua kuna nyakati zake akashindwa, lakini huyu pia alikabiwa kuiamua kwa nyakati zake ili kupata advantage akashindwa. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho kinatoa faraja kwa commentator yoyote kwenye booth wakati anatangaza mechi inakuwa ni magoli, na magoli yameonekana. Kwa hiyo hiyo ndo baraka ambayo sisi tumebarikiwa, na nadhani haikuwa bored match. Ilikuwa ni mechi ambayo kila mtu alikuwa anajaribu kufanya kile ambacho mwalimu alimuagiza akifanye kwa nyakati hizo, licha ya kwamba kuna namna za kutofautiana. Yes.
Simba imebadilika. Simba inacheza kwa kushtukiza sana. Wanamiliki mpira lakini wanakuacha, wakija kukushtukiza wanakuwa na madhara zaidi. Augustine Okrah kwa mara ya kwanza anafunga goli kwenye mechi yake dhidi ya mtani Young Africans. What a move. Ilikuwa move gani kwako wewe?
Ilikuwa ni nzuri sana. Ilikuwa ni nzuri move ambaye aliianzisha yeye mwenyewe kwa kucheza na mtu ambaye mara zote amekuwa ni akili. Akili ambayo inaweza ikaamua tufanye nini kwa wakati gani. Tazama alichokifanya Chama wakati amepokea ule mpira. Wakati anafanya movement Augustine Okrah alikuwa anaenda upande ambao hauonekani kama ni golini. Lakini namna ambavyo Chama alicheza na akili za walinzi wa Yanga wale ambao walikuwa takriban watatu au wanne pale. That was a class. Yani pale ndo goli lilifungwa. Yani Okrah alienda kumalizia mpira kuweka kwenye net. Lakini akili kubwa ya Chama kucheza na lile kundi la mabeki pale, akapiga ile through ball, Okrah akaja akakutana na goalkeeper, na wanasema kwenye football sehemu ambayo ni ngumu kwa mlinda mlango kuweza kuzuia mpira ni eneo la katikati ya miguu yake, kwa sababu akishagundua kwamba hii ni situation ya one against one, atajaribu kujitanua kwa kiwango kikubwa ili kukunyima wewe nafasi ya kuliona lango. Kwa hiyo unachotakiwa kwa mtu ambaye amefundishwa vizuri ni kuupiga katikati ya eneo la miguu yake, na ndipo ambapo aliupiga. Kwa tafsiri ya mtaani tunasema tobo. Lakini kwenye football kuna misingi ya kufanya execution, namna ambavyo ukikabiliana na mpinzani kutokea right or left, ni namna gani unaweza ukaupiga mpira na ukaingia kwenye net. Kwa kupiga pale katikati ya miguu was a right decision kwa wakati ule, kwa sababu ni kitu ambacho Diarra hakukitarajia, kwa sababu anaweza akaamini unaweza ukapiga far post au ukapiga near post hapa, lakini alivyotoka ametanua, ilikuwa ni nafasi ya yeye kuhisi kwamba nikupitisha chini utakuwa ni yes, was a goal na ilikuwa clear, was superb kwake Okrah, ikamuongezea confidence. Lakini confidence wanasema kujiamini kukuzidi kuna wakati kunaweza kusiwe na faida. Ndipo ambacho kilikuja kutokea kwenye nafasi kadhaa ambazo alizipata kipindi cha pili, unatokea far, ilikuwa ni nzuri zaidi kuangalia nani yuko kwenye position nzuri ya kulitazama goli na ukampasia, kama ambavyo Chama alifanya. Angeweza kutani na kupiga, lakini alitulia, alafu then akapitisha mpira uliomkuta yeye, ikawa ni goli la kwanza kwa upande wa Simba.
Aliwahi kukiri mwenyewe Aish Manula, kuna magoli nafungwa inabidi tu msifie mpigaji kwa na ufundi na art ambayo ametumia kupiga ile goli. Manula amefungwa magoli mengi ya aina hii. Hizi free kicks zimekuwa kama zina tabu kwake. Tunamsifu Aziz Ki, tunamwacha Manula kama alivyo, au tumsifu Aziz Ki, tumlaumu Manula kwa kuto save aina ile mipira ambayo amefungwa mara nyingi?
Ningekuwa naelezea ese, wanasema kwenye ese unataja point, maelezo, mfano. Maelezo yangekuwa mengi sana kwenye point ambayo ni goli. Maelezo yangekuwa mengi sana kwa namna ambavyo Azizi alifanya. Kwenye mfano ningekuja kidogo kwenye ukuta ambao aliupanga Aishi na position aliyokuwepo. Lakini mi kwangu nadhani hata tungeenda kumchukua Golikipa gani? Najaribu kufikiria Alisson Becker. No, sio master sana kwenye save. Kepa Arrizabalaga ambaye sasa hivi ana wastani mzuri wa kufanya save sana kwenye ligi ya England. Ile ingekuwa chuma.
Hata angekuwa Kepa.
Ile ingekuwa chuma. Kwa sababu gani?
Courtois, Thibaut Courtois ingekuwa chuma.
Hapana, ingekuwa chuma kwa kule mpira ulikopelekwa. Aishi kaenda ujue, kaufata ujue, lakini ulikuwa unamkataa. Ulipigwa. Kwa yule mwanaume muangalie vizuri misuli aliyokuwa nayo, alafu ashindilie kitu ambacho kimekaa na kikajaa vizuri. Labda ingewezekana ukuta ukablock, lakini kule alikopiga ni mtu aruke kwa kimo kikubwa sana kuweza kudhibiti. Unajua imepigwa karibia kwenye 90 huku.
Ile ndio far post.
Yes, ile ni far post wanasema anakotagia njiwa kule. Amejaribu kwenda Aishi lakini akashindwa kufikia ule mpira ambapo ulikuwa umeenda. Kwa mimi kwangu naweza nikamsifu, na inawezekana mpaka half time wanaondoka pale wanarudi vyumbani, zile nyavu zilikuwa bado zinacheza, kwa sababu nguvu yote aliwekeza pale. Ni kama alikuwa na vitu vingi anavifikiria, akaona side ile, akaachia ile mashine. Ulikuwa na kasi mpira na ulikuwa umepigwa na ukajaa kwenye mguu. Kwa hiyo naweza nikasema kwenye maelezo ningemuelezea zaidi mfungaji kwa tekniki yake ya kuweza kuchagua side ambayo aliupiga, lakini kwenye side namna ambavyo aliunyanyua uweze kupita kwenye watu ambao walikuwa wametengenezwa kudhibiti, lakini vile vile na kumshinda goalkeeper, kwa sababu unajua unaenda kupiga fouls na unadili na mlinda mlango ambaye ni master. Kwa hiyo ukiwa unapiga lazima uwe unajua kwamba napiga, lakini hata kama utashinda huu ukuta uende kule ukaeva. Kwa hiyo mimi siwezi kumlaumu mtu. Ningesema point chache sana kwenye mfano labda ukuta ulipangwaje au vimo vya watu ambao waliwekwa au positioning ya kipa, lakini maelezo mengi yangebaki kwa mpigaji.
Tumalizie hapa James Samuel. Simba wamecheza sana mpira. Yanga pia wamefika mara nyingi kwenye goli la Simba. Mechi hii tunaitafsiri vipi?
Naitafsiri kwa mechi ambayo ilikuwa ni ya 50-50, na unaweza ukaiona kwamba mechi ilishindwa kuamuliwa. Kuna wakati Simba walikamata mechi kwenye nyakati ambayo walitakiwa kukill match wakashindwa kukill match. Same kwa Yanga, kuna wakati mechi kama ilikuwa inakuja kwao alafu then wakashindwa kuiua. Kwa hiyo kwangu, kwa chances zilizotengenezwa, naweza kusema kuna ubinafsi fulani uliendelea kwa pande zote, kwa sababu kuna nafasi ambayo Mayele alikuwa na uwezo wa kumpasia Bigirimana, alikuwa kwenye position nzuri ya kutazama goli akaopt kupiga. Kuna nafasi ambayo Morocco kipindi cha kwanza Manula ametema, sijui alikuwa amepigwa na shoti gani pale kwenye sita akaukosa ule mpira. Kuna nafasi za Okra hizi, nafasi ambayo alikuja Habibu Kiombo na unamsifia Dickson Job kufanya ile kazi. Kwa wanaume ambao wamefanya kazi, ukimwangalia Dickson Job ni bucha. Lisandro Martinez wa Manchester amefanya kazi nzuri sana, kwa sababu Habibu alikuja kumpa test tofauti na ile ambayo alikuwa anapewa na watu wengine. Alionekana kwenye mpira wa juu na alionekana kuintercept na ku block zile cross ambazo zilikuwa zinapigwa hapa. Lakini unakumbuka kuna wakati walizubaa, afu mpira ukapigwa ukamkuta Habibu akawa kama ameuchopu fulani unaenda kwenye net. From nowhere yeye akaja akaublock ukatoka. Lakini kwa Simba Chama ni master pia. Yaani huwezi kuacha kuzungumza Chama. Kuna vitu anaweza kavifanya si kwa muda mrefu sana, lakini vile vikabaki kwenye akili ya watu. Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa ni mechi nzuri, watu waliachiana kucheza, hakukuwa na rabsha za kutaka kuoneshana ubabe, kugongana sana miilini. Lakini Josh pia ni miongoni mwa watu ambao walifanya kazi yake vizuri. Mimi nasemaga kwamba kuna ulimbo mtu anakuja nao na anajaribu kumnasisha mshambuliaji, si kabi tu kawaida. Joash Onyango pia alikuwa na performance nzuri kwenye mechi.
Nikushukuru James.
Asante sana.